Huku Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikiendelea kutangaza matokeo, Rais John Pombe Magufuli anaonekana kushinda katika uchaguzi mkuu wa sita wa vyama vingi nchini Tanzania. Bwana Magufuli alikuwa akiwania kiti hicho kwa mhula wa pili dhidi ya wagombea wengine 14 kutoka vyama vya upinzani. Egan Sala anaarifu zaidi.
Magufuli amewapiku wapinzani wake 14 na kutetea kiti chake kwa muhula wa pili, huku Chama cha Mapinduzi kikichukua viti vya ubunge kwa zaidi ya asilimia 90 kote nchini Tanzania. Miongoni mwa waangalizi waliokuwepo nchini ni ujumbe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulioongozwa na aliyekuwa rais wa Burundi, Sylvestre Ntibantunganya, umesema mchakato huo ulikuwa huru na wa haki.
La mission a constaté que
The mission has observed Number one,
1. Le processus électoral s'est très largement déroulé dans la paix et la sécurité.
Ujumbe umeona uchaguzi uliendeshwa kwa amani na utulivu katika vituo 160 vya kupigia kura vilivyotembelewa na waangalizi wetu, na hakukuwa na tukio lolote kubwa lililoripotiwa.
Dans les 160 bureaux de vote visités par nos observateurs,
In 160 polling stations that were visited by our observers,
aucun incident majeur n'a été constaté.
no major incident that can be reported.
I don't think it was a gag order. It is in the
Hata hivyo, waangalizi wa kimataifa kutoka taasisi ya masuala ya uchaguzi na uimarishaji demokrasia Afrika, ASA, wamekuwa na maoni kinzani juu ya mchakato mzima.
The instability and loss of life due to election-related violence, particularly in Zanzibar, is of great concern to the mission, who once again appeals for calm and orderly conduct by all stakeholders to allow the electoral process to conclude without further loss of life or serious injury.
Vurugu na vifo mjini Zanzibar kutokana na matukio ya uchaguzi ni ya kufikirisha kwa ujumbe huu wa waangalizi ambao tena wanahimiza utulivu na amani kuruhusu zoezi zima la uchaguzi kumalizika kwa amani bila vifo zaidi ama watu kuumizwa.
Matokeo haya yakiwa yanatolewa tangu jana, kumekuwa na hisia tofauti miongoni mwa raia.
Maoni yangu mimi, kwa mtazamo wangu, wowote ataupita, alhamdulillah, tunashukuru.
Siwezi kuamini kwamba wote wa upinzani walikuwa na kasoro. Maana umekuwa ni uchaguzi sasa wa kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania kutoa viti vingi vya ubunge ikilinganishwa na miaka yote ya uchaguzi tangu uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi ulipoanza mwaka 1995.
Na sina imani kabisa na matokeo ya mwaka huu kwa sababu moja. Cha kwanza naona unakuwa upendeleo kama vile ilikuwa hakuna, yani haki hakuna, demokrasia hakuna.
Wakati huo huo, jeshi la polisi limeendelea kuonya wale wote wanaopanga kufanya fujo na maandamano.
Nitoe onyo, wananchi mnaokaa Dar es Salaam, wapuuzeni. Anayetaka kuingia mtaani aingie yeye. Kama ni ana mke amtangulize mke wake, kama ni mme atangulie yeye, tukutane naye. Tumejipanga na hatuna mjadala katika hili. Tunachotaka kuhakikisha Watanzania wote wanaokaa Dar es Salaam mko salama.
Rais Magufuli atakabidhiwa cheti chake cha ushindi siku ya Jumapili mjini Dodoma na kusubiri kuapishwa baada ya siku 7 na kuanza rasmi muhula wake wa pili. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Na huku Chama cha Mapinduzi visiwani Zanzibar kikiendelea kufurahia ushindi wa chama chao kushinda nafasi ya urais, upande wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kinasema uchaguzi uligubikwa na ukandamizaji wa haki za binadamu, wakitaja wafuasi wao zaidi ya 200 waliokamatwa huku wakiwa hawajui naibu katibu mkuu wao wa Zanzibar Nassor Mazrui alipo. Polisi wanakiri kuwakamata baadhi ya wafuasi wa chama hicho hiyo jana kwa kufanya maandamano bila kibali. Halima Nyanza ana maelezo zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad leo hii hapa ofisini kwake ametoa taarifa juu ya kukamatwa kwao jana na jeshi la polisi, huku akilitupia lawama jeshi hilo kwamba waliwapiga vikali huku wakiwaumiza baadhi ya wafuasi wake.
La kushangaza ni kwamba watu wanaambiwa pandeni, wanapanda, wanawapiga. Hawakufanya ukaidi, lakini wanawapiga. Lakini mbaya zaidi, tulipofika pale Madema ndio nimeshuhudia unyama wa polisi, kwamba kila anayeteremka kwenye gari anapigwa kwanza mlangoni, na askari wenye panga anapiga marungu tu. Na pale ni sehemu ya usalama.
Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi ametuambia kwamba wafuasi hao wa chama cha ACT Wazalendo walikamatwa kutokana na kutaka kuandamana bila kibali, huku akisema kuwa kwa sasa viongozi wakuu walioshikwa wanapaswa kuripoti kila siku katika jeshi hilo.
Yaani kweli tulimkamata jana saa 6 mchana akiwa anafanya hayo maandamano ambayo hayana kibali, akiwa na wafuasi au wanachama wa chama chake wapatao 27 na akiwa 28. Ya kwetu tulimkamata kwa kosa hilo, na baadaye jioni ya majira ya saa 2 za usiku au saa 3 kasoro ya tuliweza kutoa dhamana kwake, lakini pia na kwa wenzake pia, na uchunguzi unaendelea na tumewataka wao wanaripoti polisi hadi hapo tutakapokamilisha hatua za kiupelelezi.
Chama hichi kinadai kuwa wanachama wao 280 wamekamatwa, huku akihoji kuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho hapa Zanzibar, Nasoro Mazrui, hawajui yuko wapi.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Na awali tulizungumza na mchambuzi wetu wa masuala ya kisiasa Ahmed Rajab, ambaye mwanzo nilimuuliza tathmini yake kuhusu uchaguzi mzima wa Zanzibar.
Kulikuwa na dosari nyingi sana toka mwanzo. Watu walikuwa wakinyimwa kadi zao za utambulisho wa ukaazi, wakinyimwa nafasi ya kusajiliwa katika daftari la kupiga kura.
Lakini Ahmed, mamlaka husika tulivyozungumza nazo zilidai kwamba swala la kadi za mkaazi zilitatuliwa.
Sidhani kama ni sahihi, kwa sababu hata wagombea wengine walianguliwa kwa vijisababu visivyoingia akilini. Lakini tumeona ya kwamba wakati wa matangazo vile vile ya wagombea kulikuwa na mambo ya ajabu sana, ambapo mtu mwenye kufuatilizia siasa na chaguzi za Tanzania na hasa visiwani Zanzibar, utaona kwamba mambo hayakwenda sawa sawa, kwa sababu tofauti na hitilafu zilizojitokeza katika uchaguzi huu na chaguzi zote nyingine ni kubwa sana kwa mtu kuweza kuamini kwamba matokeo yaliyotangazwa yalikuwa ni matokeo yenye kuwakilisha matakwa ya wapigaji kura wa visiwani humo.
Kwa upande wa Unguja kumekuwa na matukio ya kukamatwa mara kwa mara kwa viongozi wa upinzani na utekaji. Nini hasa linasababisha yote haya?
Nafikiri kulikuwa na hofu kwa upande wa vyombo vya usalama kwamba labda kutatokea fujo na kujaribu kuzuia kabla wamekwenda kukamata watu na kuwapiga wengine, kuwatesa, na polisi bila shaka wanasema kwamba hawajui habari hizo, na unastaajabu ukimsikiliza kamanda wa mkoa wa Maghrib wa Unguja, Kamanda Awadh Haji akikanusha kwamba watu wamepigwa, na halafu naona picha za wale waathiriwa na ni dhahir kwamba wamepigwa na wameteswa vibaya sana.
Lakini hapo polisi walivyozungumza na waandishi wa habari walidai kwamba wao hawakuhusika, kulikuwa hakuna mauaji yoyote ambayo yalitokea visiwani Pemba. Bila shaka ulisikia hilo.
Kuna ushahidi, si kwamba watu wanazungumza kwa kusikia, lakini kuna ushahidi. Kuna watu ambao watoto wao wameuliwa na wamehojiwa na wameelezea namna walivyouliwa.
Nini tathmini yako ya bunge la safari hii? Bila shaka mpaka sasa ni wazi na ni dhahir kwamba wabunge wa CCM ndio ambao wataingia kwa kiwango kikubwa sana bungeni, kwa hiyo hata wapinzani watakuwa wachache. Nini tathmini yako, bunge litakuwa la aina gani?
Litakuwa limepwaya, lakini jambo ambalo la hatari zaidi ni kwamba litakuwa bunge ambalo serikali itakuwa hakuna wa kuisimamia, kwa sababu kazi ya bunge ni kuisimamia serikali na kuikosoa pale inapoona kwamba inakwenda kombo. Sasa kuachia tu wajumbe wa bunge wa upande wa serikali peke yao, kuna hatari ya kwamba bunge litageuka na kuwa bunge la kupiga makofi tu serikali.
Lakini kwa sababu tu wabunge wengi wametoka chama kimoja, kwani haliwezi bado likawa lina meno ya kuhoji serikali?
Inaweza, lakini kwa ukiangalia utaona kwamba hata wale wabunge wa chama kinachotawala cha CCM Ambao kwa kawaida wamekuwa ni wakosoaji walienguliwa, na hapo ndipo penye hatari, kwa sababu demokrasia kama haisimamiwi itakuwa ni kuipa mwanya serikali ya kufanya itakavyo.
Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa masuala ya bara la Afrika na Mashariki ya Kati.